Na hiyo watukufu wa Kiislamu ni dalili kwamba makosa hayaachwi. Mtu akikosea tunamkosoa. Tusikia watu wanakuambia kuna mashehe siku hizi wanapenda rududu hawa, wanapenda kukosoana kosoana hawa. Mambo gani haya? Uislamu unakuwa hauna maendeleo sababu watu wanakalia tu kukosoa kosoa. Makafiri washapiga hatua mbele, kutengeneza mandege. Sisi Waislamu tuko kukosoana tu masala ya hezi na tahara, aqida. Mpaka mtu mmoja ananiambia, nimemsikia mmoja katika watu wanadai kama kuna elimu anasema kwamba watu wanakazia aqida, hakuna sehemu hata moja kwenye Qur'ani aqida imetajwa. Mambo gani haya? Kwa tukufu wa Kiislamu, rudud zimekuwepo zamani mpaka zitaendelea mpaka siku ya Kiyama. Naam, mimi najua kuna watu ambao wamezidisha kipimo, yani shughuli yao ni rudud, wameshacha talabul ilm, wameacha ilmu, hawasomagi tena ilmu, shughuli yao ni rudud. Hiyo ni kosa. Mtu anabidi kushughulika na ilmu, ikihitajika kumradi mtu na mradi, lakini si ndio shughuli shaghil. Mpaka mimi siku moja nijitia kukaa niko nafuatilia rudud siku nzima, sikusoma Qur'ani hata juzu moja. Juzu moja, hata aya moja sikusoma, sikufanya muraja na adhkar za asubuhi na jioni nikakosa wakati wa kuzisoma kwa sababu ya rudud. Nikasema nimezipa hizi rudud siku tu moja, zimenichukulia wakati wangu wote, dhikri zangu za kila siku, Qur'ani yangu na nini. Je, hawa watu ambao wanashindia elimu inakuwa vipi? Tena mtu anashindia kwenye mambo ya rudud. Bwana, sheikh fulani ishatoka radi mpya, washampiga radi mpya, nitumieni. Yani mtu anakaa kwenye mitandao ashaga sikia rududu zote, hawezi kupata wakati wa kusoma elimu, wallahi hatapata wakati. Na akisema kama anapata atudanganya au anajiiba. Kwa hiyo tukufu Islam, wakana baina dhalika qawama, wana wa ilmu wanakuwa katikati. Zagaza ilmu ikihitajika rad, mradi mwenzako kwa heshima na adabu, hasa ikiwa katika ahli sunna wal jamaa, na ukiweza hata bila kumtaja jina ndio vizuri zaidi, na ikihitajika kumtaja jina kama kwa maslahi sawa, kwa heshima na adabu. Hivyo ndio gisi wanavyotoa ushauri mashekhe wetu wakubwa. Shekhe Saleh Suhaimi, Allah muhifadhi, huu ni mmoja katika mashekhe vigogo ambaye nimemsikia Sheikh Fauzani alipohusia, walipomuuliza Sheikh Fauzani ni mashekhe wa gani tunaweza tukaenda kuchukua elimu kwao, akamwanzia Abdul Muhsin Al-Abbadi Al-Badri, akamtaja na Sheikh Suhaimi. Kaandika kitabu kimoja cha kuwakosoa mashabab, vijana wa leo wenye kupenda rudud na kubidiishana. Kitabu kizuri kweli, katoa nasaha nyingi. Huenda katika darasa letu la leo tunaweza kusoma hata nasaha mbili, kwa sababu kuna maambatano.